Changanya na changanya ubongo, ona yamenibadilisha tena, amani nakosa mbona, yamenifanya zoba zoba, mapenzi siyawezi. Nimejaribu kuponya moyo wangu, ila maumivu yamenizidia, ona nazidi kuifosi akili yangu.
Laiti kama ndo ingekuwa interview na mimi ndo boss, bila shaka umepita bila kipingamizi chochote.
Asante babe. Alafu babe, naomba nikuulize kitu kama utojali.
Pokea.
Halo? Halo? Lina, najua unanisikia. Kwanza niombe samahani kwa yote yaliyotokeza. Nilitamani kujua kama umefika salama. Naomba unisamehe sana kulazimisha kitu ambacho ulikuwa hauko tayari nacho. Nimejisikia vibaya. Lina, acha nikwambie kitu. Itanichukua muda mrefu sana kukutoa katika akili yangu. Ni hayo tu mama, ila fahamu kwamba nakupenda sana zaidi ya huyo boya wako.
Unajua ameanza vizuri sana, lakini amekuja kuharibu mwishoni. Anyway, cool.
Yani bora ngejuaga mapema, singekukabidhi moyo. Vile mapenzi yanauma, tena ukanifanya koro. Nilishindwa kuamini moyo wangu, tena imani sina, maana wenda siyo fungu langu, kwa hali yangu naona. Nimejaribu kuponya moyo wangu, ila maumivu yamenizidia. Mbona nazidi kuifosi akili yangu, mpaka nahisi changanyikiwa. Ona licha ya kukupa kidole, ulikata mkono mzima. Niliamini mwenda pole, nikajikwa mazima.
Epi, tafadhali fungue tuzungumze.
Tuzungumze nini?
Nina mengi ya kuzungumza na wewe mpenzi wangu. Naomba ufungue tuweze kuzungumza vizuri.
Jason, unanizaisha sana wewe mwanaume. Huna huruma hata kidogo. Huna hata chembe chembe za huruma wewe. Naomba uondoke nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Epi, naomba ufungue mlango, mimi nitakueleza kila kitu mpenzi wangu. Hakuna ambacho sitokueleza.
Je, nimesema ondoka nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Epi. Epi.
Vipi?
Poa. Wewe ni mwanaume tofauti sana kwenye maisha yangu. Nafurahi sana kukutana nawe toka siku ya kwanza. Cause unanijenga, unanifundisha kuwa mama bora wa baadaye. Nakupenda sana Ben. Yeah, nimefurahi sana kwenda leo kanisani.
Usijali. Unajua ni wajibu wangu kukujenga ili baadaye uje kuwa mke bora wa maisha yangu. Sawa, Mrs. Ben.
Yani bora ngejuaga mapema, singekukabidhi moyo. Vile mapenzi yanauma, tena ukanifanya koro.
Epi. Epi. Epi, please. Naomba nifungulie mlango. Epi. Naomba nifungulie mlango.
Jason, unataka nini usiku huu? Nishakwambia sitaki kuona nyumbani kwangu. Naomba uondoke. Sitaki usumbufu na wewe. Sitaki kabisa.
Nahitaji kuzungumza na wewe. Kuwa na moyo wa huruma. Huku nje kuna mbu wengi sana.
Nishakwambia sitaki kukuona nyumbani kwangu. Naomba uondoke. Naenda kwa yule Lina wako. Yaani sitaki usumbufu na wewe. Naomba uniache kabisa. Uniache, sitaki usumbufu.
Ah, Epi. Najua nimekukosea. Lakini mambo yote nayo yakazungumzika. Siwezi lala bila kuzungumza na wewe mpenzi wangu.
Jason, nimesema ondoka. Sitaki kukuona nyumbani kwangu na sitaki usumbufu na wewe.
Lina, acha nikwambie kitu. Itanichukua muda mrefu sana kukutoa katika akili yangu. Ni hayo tu mama, ila fahamu kwamba nakupenda sana zaidi ya huyo boya wako.
Babe. Babe. Oh, mbona ulali?
Usingizi umepotea.
Bana, mbona kama uko sawa?
Ah, I'm okay. Come here.
Tulale bana usiku saizi.
Okay, come here.
Nikisema sopenda tena taudanganya moyo. Mapenzi yanachanganya changanya na changanya ubongo. Ona yamenibadilisha tena, amani nakosa mbona, yamenifanya zoba zoba, mapenzi siyawezi. Nimejaribu kuponya moyo wangu, ila maumivu yamenizidia. Ona nazidi kuifosi akili yangu, mpaka nahisi changanyikiwa. Ona licha ya kukupa kidole, ulikata mkono mzima. Niliamini mwenda pole, nikajikwaa mazima. Na sikuwa na maana kwako. Haya, sawa basi. Ani madhaifu yangu kumweleza mwenzio. Haya, sawa basi.
Lina. Oh, sorry, sorry. Sorry. Ona paka nakosea kuita jina lako. Epi. Mimi mambo yananichanganya sana. Paka nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Epi, nachanganyikiwa mno. Naomba tuzungumze mpenzi wangu. Tafadhali. Naomba tuzungumze. Epi.
Nimekuja nikamwita Lina.
Yani bora ngejuaga mapema, singekukabidhi moyo. Vile mapenzi yanauma, tena ukanifanya koro. Nilishindwa kuamini moyo wangu, tena imani sina. Mana wenda sio fungu langu, kwa hali yangu naona. Nimejaribu kuponya moyo wangu, ila maumivu yamenizidia.
Kaka samani, naweza kulipa kwa simu?
Sister, utanipaje kwa simu wakati mimi simu sina?
Ni bahati mbaya tu nimesahau pochi yangu nyumbani.
Oa, mimi nachotaka hela yangu, sitaki maelezo mengine.
Basi sawa, basi nipeleke kwa wakala alipo karibu labda nitoe.
Ah, nilipe kwanza nikupeleke kwa wakala.
Sasa kaka ni mzima kweli wewe?
Oa sister, nisikize vizuri. Oa, mimi nachotaka hela yangu, sitaki maelezo mengine. Kama vipi nachukua simu yangu afu utaniletea 2000 yangu kijiweni.
Ni kwa sababu ya shilingi 2000 uchukue simu yangu.
Oa, usijitie zesheni, ushanielewa?
Hebu kaka, naomba usinichanganye, hebu usinichanganye bwana.
Oa, wewe sister.
Yaani shilingi 2000.
Oa sister, nisikilize. Oa.